Habari yako?
Salama kaka, habari?
Mimi niko vizuri, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Nashukuru sana leo kukutana na wewe mapema sana hapa stesheni kwa ajili ya kuzungumza michezo.
Ya, ni kweli kwa sababu tuna jambo kubwa mbele yetu. Timu ya taifa inacheza kesho. Watu wa mpira lazima tuamke mapema ili kuhamasishana twende uwanjani.
Kabisa. Tutazame kwanza mchezo huo wa robo fainali ya kombe la CHAN kati ya Tanzania dhidi ya Morocco. Unatazamaje hizi timu mbili katika profile zao eneo la kiwanja, hasa katika hii michezo ya group stage?
Profile kwa maana ya timu nchi zenyewe, kwa sababu tunaongelea nchi. Nchi si ndio timu yenyewe. Ingekuwa klabu ningekwambia hii klabu na hii na klabu yetu hii utofauti, lakini sasa nchi na nchi ile ya Morocco imefika mpaka nusu fainali, kombe la dunia nusu fainali, robo fainali ilifika mpaka ni nusu nafikiri, ilifika nusu fainali. Kwa hiyo kwa kufika nusu kombe la dunia tu, maana yake tunacheza na nchi ya namna gani? Kwa hiyo lazima wachezaji wetu waende wakiwa wanajua wanapambana na nchi ambayo inatuzidi sana kimpira, lakini hilo lisiwakatishe tamaa, kwa sababu mpira wanaocheza ni 11 sawasawa na wao wenyewe wakiwa 11. Kwa hiyo mimi nafikiri wachezaji wetu wajitume mara mbili ya vile walivyocheza huko nyuma. Kusiwe na makosa ya kitoto, kusiwe na makosa ya makusudi. Kosa litokee tu kwa sababu mpira wa miguu ni wa makosa. Lakini makosa ya kusababisha upate kadi nyekundu wakati ilikuwa haina ulazima, hii timu wanaocheza nao ni kubwa sana, na wakipungua watazidi kupeana mzigo wao wenyewe. Kwa hiyo mimi nachofikiri ni kwamba wachezaji wetu waongeze umakini, waongeze determination ili tuweze kufikia malengo ya kucheza mpira ya kiushindani. Kwa sababu hapa sisi Tanzania tunachotafuta sio sare, tunachotafuta ni ushindi tu. Na tukishinda kwa Morocco, maana yake ni kwamba tutakuwa tumejihakikishia kufanya vizuri mbele, kwa sababu Morocco ndo mimi naona ni kizuizi kikubwa kilicho mbele yetu. Yeah.
Wakenya wamekuwa wakijinasibu sana na kutuambia kwamba wametoka kwenye kundi la kifo. Sasa Tanzania kazi kwao, wameenda kukutana na Morocco ambaye ametokea kwenye kundi lile lile la kifo, na wanaonekana wengi wakikata tiketi na kutaka kuja kuisapoti Morocco katika mechi hii ya robo finali dhidi ya Tanzania. Hii kitu inaashiria nini kwenye vita ya Tanzania na Kenya hasa nje ya uwanja?
Mimi nafikiri kuna vita nje ya uwanja, kuna vita nje ya mpira, kuna vita ambayo Wakenya wanaijua, huenda sisi labda hatuijui. Sasa lile sitaki kuwaongelea Wakenya kwa sababu Wakenya wana mindset zao ambazo wanazijua wenyewe, wana akili zao ambazo wanazijua wenyewe. Mimi niko huku Tanzania, yanayoongelewa Kenya siwezi kuyajua, lakini tu kama wanakata tiketi kwa ajili ya kuja kuwasapoti wa Morocco, watakuwa wamefanya kosa kubwa sana ambalo halitafutika katika historia ya East Africa, Mashariki na Kati, kwa sababu sisi ni wamoja. Ndio maana tulikuwa tuna slogan kwa pamoja tunaweza, sijui tunaenda, slogan yetu ambayo ipo kwa ajili ya nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kama Mtanzania yuko uwanjani, Waganda, wa Kenya tuungane kusapotiana sisi wa East Africa, ili kama timu inacheza na nani nchi nyingine kutoka East Africa, sisi tuwazomee wale Waganda, wawazomee wale wakiwa wanacheza na Tanzania, na Wakenya wawazomee wale wakiwa wanacheza na Tanzania. Lakini tukianza kugawanyika hivi, maana yake ni kwamba tunaenda kuwapa nguvu nchi nyingine ambayo iko nje ya sisi watatu tulioongoza, tulioandaa hili shindano. Sasa ile haina afya sana. Hata kama kuna ugomvi wa kisiasa kati ya Kenya na Tanzania, tungeliweka pembeni ili kwa manufaa ya mpira wetu sisi, kwa sababu mpira ndo kitu pekee kinachounganisha. Matatizo yanaondolewa mara nyingi, yanaondolewa na mchezo wa mpira. Ukiangalia nchi nyingi kama Liberia wameweza kusimama kutulia kwa sababu ya mpira umewaunganisha. Kwa hiyo wao wa Kenya wasitake kuleta uhasama wa kisiasa kama upo, siamini kama upo, wakauhamishia kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri wa Kenya mawazo yao ya kukata tiketi kuja kuwasapoti wa Morocco, kama wanayo mawazo hayo kweli, hayana afya na hayasaidii na hayatawasaidia siku zote zinazokuja.
Sio kwamba inaleta morali kwa hivi timu zetu mbili, haya mataifa yote mawili kuendelea kupambana ili kuonyesha utofauti kwa taifa lingine, inaongeza kuchochea.
Sasa ile sio kuleta hamasa. Mtu anapokuja kwa ajili ya kukupinga wewe, yule hakuletei hamasa. Yule anakuletea makwamo ili usiendelee huku kwenye safari yako unakoenda. Kwa hiyo mtu anapojiandaa kuja wewe kukupinga, hiyo sio kukupa hamasa. Wewe sasa utajitahidi ili huyo anayekupinga uweze kumridhisha, lakini kama mngeungana wewe na yeye mkashirikiana, ingekupa nguvu wewe kupambana na yule ambaye yuko mbele yenu. Lakini kama yule yuko mbele yako, unapambana naye peke yako, pembeni yake anamsaidia yule ambaye wewe unapambana naye. Hata kama ungekuwa na hamasa vipi, kuna kipindi utafeli kwa sababu nguvu wao wewe unayo moja, wao wanayo mbili. Hatuelewi wale wa Morocco kule wa Kenya wameambiwa nini na Wakenya, wa Morocco wameambiwa nini na Wakenya, au Wakenya wanawasaidiaje wa Morocco ili watushinde sisi. Sasa hatuwezi kufurahia kwamba wenzetu wanakuja, Wakenya tunawaita wenzetu, kumbe wao wenzao ni wa Morocco. Hawatatusaidia. Na kama kweli tutagawanyika hivyo itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sisi ilitakiwa wao wa Kenya ndio watupe mbinu wao walivyocheza, wana mapungufu gani wa Morocco walioyaona. Tungesaidiana kupeana siri ili wa Morocco tuweze kuangamiza sisi. Lakini kama wao wanakata tiketi kwa nia ya kuja kuwasupport wa Morocco, bado sisi haitupi hamasa ya aina yoyote. Yeah.
Kuna kauli moja inasema ukitaka kufika mbali kimbia mwenyewe, ila ukitaka kufika mbali zaidi kimbia na wenzio. Hiyo kauli ndo nikiunganisha na maelezo yako mchungaji, kuna kitu nakipata ndani yake. Okay. Sasa tuendelee kuangalia mchezo huo. Morocco ameonekana ni mzuri sana katika kuliwinda lango la mpinzani wake katika kushambulia. Unaionaje safu ya backline ya Taifa Stars? Unaona inaweza ikakabiliana na Morocco ambao wanapenda kuandama sana goli la mpinzani?
Backline ya Taifa Stars ni bahati nzuri kwanza ni kama wote wako pamoja tu. Wote wako Diki Jobu na nani yule na Baka wamecheza pamoja muda mrefu. Hizi wings za pembeni hazina mashaka kwa sababu wote ni wazoefu, kwa hiyo ni rahisi kukopu mbinu za hawa wawili wa katikati. Na hawa vijana wa pembeni, huyu Shabalala kama atacheza au Mwaikenda, ni vijana. Mwaikenda ni kijana mdogo ambaye anajituma na anapokea maelekezo kwa haraka nilivyomuona. Shabalala ni mzoefu, hata kama mtu hajacheza naye anaweza akatembea kutokana na uzoefu wake. Kwa hiyo backline, huu ni mpira, siwezi kuwasemea sana nikamaliza maneno, lakini na imani watacheza vizuri sana.
Unaiona nafasi ya Stars kuvuka katika hatua ya nusu finali?
I have to be honest, naiona kwa mbali sana. Si wakatishi tamaa wa Tanzania wenzangu, mimi ni Mtanzania, napenda Taifa Stars ishinde, lakini kwa vipaji vya wenzetu kwa kweli wametuacha mbali. Sisi kitakachotusaidia ni kujituma na endurance na umakini, na Mungu atusaidie. Lakini kwa kweli Morocco bado wametuzidi sana. Lakini kwa sababu kwenye mpira hakuna ambacho hakijawahi kutokea kwenye mpira. Ndio maana unakuta Saudi Arabia alimfunga Argentina, Senegal akamtoa, Ufaransa alikuwa bingwa mtetezi. Kwa hiyo ni vitu hivyo, Ujerumani alimpiga 7 Brazili. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaweza kwenda tukijua hapa nafasi kubwa tukajikuta wanaangukia pua. Lakini mimi ninachosema, sisi washabiki tuondoke kwenye ile zana ya dhamani ya kwamba mpaka upigiwe Kigoma ndo uende uwanjani. Na hata ukienda kiwanjani, ndo maana tunayaona yanayofanyika. Watu wanakuwa kama wako msibani kwa sababu hawakwenda mpirani kwa utashi wao, wameenda mpirani kwa sababu ya kusukumwa. Sasa mtu unayemsukuma, unamwahidi kitu, njoo nitakufanyia hivi, uchangamfu ni tofauti na yule ambaye amekwenda mwenyewe kwa mapenzi yake. Kwa hiyo Watanzania, mimi nawaomba tukaisapoti timu yetu. Kwanza dhamira itoke ndani ya mioyo yetu. Tusiende kwa kuhamasishwa na Ally Kamwe, tusiende kwa kuhamasishwa na Ahmed Ally. Tupende kwanza mpira, tupende taifa letu na tuende kusapoti taifa letu. Matokeo yote ya mwanzo yakitokea yasitukatishe tamaa. Sio tumefungwa dakika ya 5 watu wanashika tamaa mpaka dakika ya 90. Hata wachezaji hawatajituma, wataona kumbe na sisi kweli kufungwa tumepoteza. Angalia Uganda, wamefungwa bao 3-1, lakini watu bado wanawahainikiza, wanawashangilia, walipata moyo wakasawazisha zile mbili. Kwa hiyo mimi nakujibu swali lako kwamba nafasi ya Watanzania naiona, lakini twende bila kuhofia Morocco.
Tukienda kwa kuhofia Morocco, ukweli hatutavuka. Lakini wachezaji wenyewe wasichukulie Morocco kama ilifika nusu fainali kombe la dunia. Sisi wenyewe twende tukashangilia timu yetu kama inacheza na timu ambayo yani kiuwezo ni mdogo. Lakini tukienda na mentality ya Morocco alifika nusu fainali, kwanza uwanjani hatutaenda tukijua kwamba Tanzania anaenda kufanyaje? Kufungwa. Hayo mawazo yote tuyaondoe, wachezaji wetu wayaondoe kama wanacheza na Morocco, twende kwa nia moja tu ya kupambana.
Sawa mchungaji, kwa hayo ambayo umeyazungumza unaonyesha kabisa ni moyo wa dhati kweli kweli katika kuitakia mema Taifa Stars katika mchezo wake wa robo finali. Mimi nikushukuru sana mchungaji, na wakati mwingine pia tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanajiri katika michezo.
Nashukuru sana na naomba Watanzania wenzangu tujitahidi tuende uwanjani kwa wingi, kwa sababu ndo nafasi pekee tulionayo. Ndo nafasi pekee ya kwenda kuwaonyesha watu wa mpira kwamba Tanzania kuna watu wanapenda mpira kuliko Kenya, kuliko Uganda. Lakini ukiangalia katika mashindano haya, Waganda na Wakenya wameonekana wako juu kwa kupenda mpira kuliko sisi. Sasa sisi tunataka tuwa prove wrong wale waandaaji wa mashindano haya kwamba next time kuna nini inakuja ya AFCON. Finali iwe hapa, lakini hawawezi kuleta finali hapa kama uitikiaji wa washabiki unakuwa mdogo na vibe linakuwa hakuna, na finali inahitaji vibe kweli kweli. Kwa hiyo tunataka tuwashawishi watuletee hapa finali ya AFCON. Yangu ni hayo tu, wa Tanzania tujitokeze tuwasapoti wachezaji wetu.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.